Rais William Ruto amewakashifu wale ambao wanasema wanaeneza uongo wakati wanapomkashifu na utendakazi wake. Rais aliyeongoza sherehe za Jamhuri za mwaka huu amesema kuwa hulka hiyo itapanua nyufa zaidi humu nchini. Rais akitumia hotuba yake kusifia haja ya umoja na miradi ya serikali yake, kama Emmanuel To anavyoarifu.
Baada ya kukabiliwa na mawimbi makali kutoka kwa baadhi ya Wakenya na viongozi wa kidini ambao wamekashifu uongozi wake kwa kufeli kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, Rais William Ruto Alhamisi alitumia fursa ya sherehe za Jamhuri kuwakemea anaosema wanaeneza uongo.
We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of reckless negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see?
Ruto akijipulizia marashi ya sifa, akieleza baadhi ya mafanikio yake takriban miaka miwili unusu tangu achukue mikoba ya uongozi.
When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that Kenyans who have registered for Taifa Care are receiving better services than before, it is a fact.
Haya yanajiri Ruto akitetea hatua yake ya kuunda serikali na upinzani kwa kumjumuisha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na hatua yake ya hivi punde ya kumtembelea rais mstaafu Uhuru Kenyatta wiki hii.
Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote.
Thank you for reaching out to as many stakeholders as possible to bring everyone on the table so that we can all pull in one direction of making sure that our country moves to the next level.
When these pictures of unity are seen, it increases investor confidence, it increases confidence in our country, peace and calm.
Na baada ya majuma kadhaa ya kuwa chini ya shinikizo kali kutoka kwa Wakenya, upinzani na kanisa, Rais William Ruto sasa anataka wapinzani wake kuwa wakweli na kuzuia kueneza porojo, uongo na fitina. Emmanuel Too, Runinga Citizen.